Shirikisho la mpira wa miguu Afrika CAF limeufungia uwanja kwa muda uwanja wa Benjamin Mkapa kutokana na eneo la kuchezea pitch kuendelea kupungua ubora wake. CAF imeelekeza eneo hilo liboreshwe haraka kufikia viwango vinavyotakiwa ili kuepuka uwanja huo kufungiwa kwa muda mrefu. Katika taarifa iliyotolewa hii leo Jumatano Machi 12 mwaka 2025 na Shirikisho la Mpira wa Miguu Tanzania TFF, imeeleza kuwa kutokana na hatua hiyo, mechi ya robo fainali ya kombe la shirikisho la CAF kati ya Simba na Al Masry ya Misri iliyopangwa kuchezewa uwanjani hapo Aprili 9 ipangiwe eneo lingine. Ili kuondoa usumbufu, Shirikisho la Mpira wa Miguu Tanzania TFF limetakiwa kutuma jina la uwanja mbadala utakaotumiwa na Simba kufikia Machi 14 mwaka huu. CAF itafanya ukaguzi wa uwanja wa Benjamin Mkapa Machi 20 mwaka huu ili kuona maboresho yaliyofanyika kabla ya kuamua kuruhusu tumike au kuendelea kufungia, imeeleza taarifa hiyo.
Shoga yangu we, mambo yamejipa. Wewe endelea na ubishi wako hapo. Serikali ya awamu ya sita kupitia REA imeshatoa ruzuku ya kulipia asilimia kubwa ya mitungi hiyo. Sisi tunachangia kidogo tu. Wewe unadhani ningepata mimi mtungi kwa pesa ile? Haya, ona mambo. Hilo, hilo, hilo.
Lishawaka.
Limewaka ndio, unacheza na gesi.
Basi nipeleke na mimi nikachukue shoga yangu.
Haya maharage nusu saa nyingi yameiva fasta tu.
Nishati ni maendeleo. Umewaka huo.
Tangazo hili limeletwa kwenu na Wakala wa Nishati Vijijini, REA.